Unaweza kuwa na hasira zaidi ya nilionayo mimi Mwakamo, na tutakwenda vizuri. Sasa nilitaka nije niongee na nyinyi wazazi. Shida yangu, watoto wote wanayetoka Kitomondo, wote wanayetoka Kitomondo, watoto wote wanayetoka Mnazi, wote wanayetoka Mnazi, lazima tutengeneze mazingira ya kukaa bwenini wote. Natamani iwe hivyo kwa nguvu yoyote, ili mradi wapate muda wa kutazama ili wamalize form 4 wakiwa na nguvu ya kujielewa. Huu mpango wa kuzurura, wanaondoka saa 12 kule, wanafika hapa saa 3 wamechoka, wamebeba kipolo cha ubwabwa kwenye mfuko. Saa 6 wenzao wanakwenda kula, wao wanakaa kwenye mti. Hii elimu haiwezi kupatikana hata kama tutahangaika kwa miaka mingapi, katu abadani haiwezekani. Kwa hiyo msingi wangu na wazazi, naomba niwaambie, nitatoa maelekezo kwenye elimu kwenye shule ya sekondari. Natafuta nguvu ya kuhakikisha watoto wale wanakwenda kukaa bwenini. Wakishakaa bwenini sasa tunaingia mkataba na walimu, ole wenu wafeli. Tukishafika katika hatua hiyo sasa ndio watajua kwamba namna gani mambo haya yanatakiwa yaende. Na nalisema hivi kwa sababu tumepata bahati moja na nimesikitika sana, na juzi nilimwagiza mkurugenzi. Tunao watu wamesaidia kujenga bweni pale, eti mpaka leo halijatumika. Na sababu zinazotolewa ni sababu dhaifu kabisa. Wanasema watoto hawawezi kukaa pale kwa sababu jengo wamejenga watu binafsi, halijulikani ubora wake, sijui limejengwa na dhehebu la dini, sijui limejengwa hawajatoa ushirikiano kwenye halmashauri. Wakutolea ushirikiano wa halmashauri, wewe unatoa hela. Wao wana hela zao, wanataka watoto wakakae, wewe unaleta mitihani, wewe linakuhusu nini? Mkurugenzi, nilisema kule, nasema tena Ruvu na walimu kama huko mnanisikia, hawa watoto wanataka kuanza, Mheshimiwa Diwani, wapelekeni alafu wakakae pale tuone mtu anawakataza. Ili mradi tu kama wenyewe wanaturuhusu. Kwa sababu wanachokizungumza ni kwamba kwa sababu limejengwa na mtu mwingine hatujui ubora wake. Hawa waliopanga mtaani nyumba hizo wamejenga wao. Kwa hiyo nawaombeni wazazi. Shida yangu leo ilikuwa tukae nimuulize mwalimu watoto wangapi wanatoka Mnazi, watoto wangapi wanatoka Kitomondo, ili watoto wao ndio wajue, tujue wanahitaji pale utaratibu wa namna gani. Kama yale majengo yalikopo pale hayatoshi, tutafute namna ya kuongeza bweni pale. Watoto lazima wakae bwenini, lazima ndani ya hii miaka 5 ya mimi kuwa mbunge. Na hii nataka niwaambie, hizi najiridhisha mimi kwamba ndiyo kazi za mbunge. Kwa hiyo nataka niongee mengi na wazazi. Hizi ndio kazi za mbunge. Mkikutana na mimi nisumbueni na namna gani watoto watasoma, nisumbueni namna gani watu watapata matibabu. Msinisumbue na vitu vidogo vidogo vinavyowadhalilisha. Kwa sababu kuna watu wanaamini mbunge kazi yangu kugawa shilingi 5,000 5,000. No, kazi ya mbunge ni kupambana maendeleo ya kweli yapatikane. Na niliwaahidi kwenye kampeni kwamba uwezo wa kuyasimamia au naweza, na kwa sababu nina hasira ya kweli. Kwa hiyo wazazi, leo tumevuruga kikao, lakini naomba mnivumilie. Nitatoa maelekezo pale shuleni nipate
Ruvu Mnazi na Kitomondo. Kwa tukasema Ngeta tusiki, ukachanganua kwa Ngeta wapi ni Kawawa. Sasa Kawawa hii tunataka tujue, maana watoto wetu wako Ruvu Station. Ule katika utaratibu wa kuhamisha tunafanya wazazi au serikali ili waje kule.
kama Wangeta umeamua mtoto akae hosteli, wala sio lazima aende Kawawa. Kwa sababu hata mimi Bagamoyo kulikuwa na shule, sijui wapi kulikuwa na shule, sijui wapi kulikuwa na shule, lakini mimi na rafiki yangu Gaa tulisoma Kilosa. Yaani maana unapotafuta shule ya mtoto anakwenda kule ambapo wewe utajiridhisha kwamba panafaa, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi nikisema watu wa Mkino, yaani nataka wale wa kukaa hosteli ni wale wa mbali, kwa sababu hata leo Soga, nataka niwape siri, Soga ina watoto wanakaa hosteli wengi wa Dar es Salaam. Lakini nani hajui kwamba jasho la mzee Msabali limtoka kwa ajili ya shule? Lakini wanaekaa pale unaona wengine wametoka Dar es Salaam. Sasa mimi nasema hapa ili mradi tu hosteli zitoshe. Hata kama anatoka Ngeta ameamua kae hosteli atakaa huko. Kwa sababu kwanza uzuri wake Ngeta na Ruvu ndo kata ile ile. Ni haya maendeleo ya leo haya. Lakini hakuna asiyejua kwamba kata ni ile ile.